Yesu apewe sifa sana. Niombe ushike Biblia yako na kalamu yako. Andika somo letu, tambua nyakati, ili ujue cha kufanya kwa wakati. Kipengele tutakachosimamia leo kinasema, omba Mungu akufanyie kicheko wakati wa jaribu lako. Mahali hapa tuna maandiko mawili. Andiko la kwanza ni Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 7 hadi ule wa 13. Kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika: haya ndiye anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujia ulimwengu wote, kuwajaribu wakahao juu ya nchi. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka umo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Twende Mwanzo sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Ibrahimu akamuita jina lake Isaka. Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanaye alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyoamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko. Mungu amenifanyia kicheko. Kila asikiaye atacheka pamoja nami. Inua mikono yako juu. Baba, tunakuinulia mikono yetu Mfalme. Wewe umesema tukuombe, unakwenda kutufanyia kicheko kwa wakati. Wale ambao tumehuzunika, wale ambao tunapitia dhiki, taabu na shida, Bwana umesema majira na nyakati zimewadia unazokwenda kumfanyia kicheko mtumishi wako. Baba, kuanzia sasa utuangalie na ututendee kama ulivyosema, ili nasi tupate kicheko kwenye maisha yetu. Mfalme Mungu mwema, na ukabidhi mkutano wako ndani ya nchi hii, ukaufanyie kicheko Katika jina la Yesu, kila mmoja wetu aseme amen. Maandiko tuliyosoma siku ya leo yanalibeba somo letu linalosema tambua nyakati ili ujue cha kufanya kwa wakati. Na kipengele tunachokwenda kukazana nacho kinasema omba Mungu akufanyie kicheko wakati wa jaribu lako. Tumeanza kuliona kanisa la Philadelphia. Kanisa la Philadelphia ni miongoni mwa makanisa ya kinabii yaliyobeba ujumbe wa kinyakati yanayopatikana katika Ufunuo sura ya 2 na Ufunuo sura ya 3. Haya makanisa yanabeba vipindi 7 vya kanisa. Haya makanisa 7 yanabeba nyakati 7 za kanisa. Kwa kanisa hili la Philadelphia lipo katika nchi ya Uturuki ya sasa. Zamani lilijulikana ama nchi hii ilijulikana kama Asia Ndogo, lakini leo hii inaitwa nchi ya Uturuki. Kanisa la Philadelphia linawakilisha kipindi cha 6 cha kanisa, kinaitwa kipindi cha umisheni wa kanisa. Kwa wale ambao wamefuatilia vipindi, kuna vipindi 7 vya kanisa. Hiki ni kipindi cha 6, kinaitwa kipindi cha umisheni wa kanisa. Kipindi hiki ni kipindi ambacho watumishi wa Mungu mbalimbali waliinuka kama kina John Wesley, George Whitefield na wengine wengi kuanza kazi ya umishonari ulimwenguni. Kwa ukisoma historia ya kanisa, kuna vipindi vilikuwa vimepita pale mbele vilivyosababisha kanisa kupitia vipindi vigumu vya uovu wa kanisa, upagani wa kanisa na vitu kadha wa kadha vilivyoharibu kazi ya Mungu ulimwenguni. Lakini leo tunaposoma, hatusomi kwa ajili ya missionaries, bali tunasoma kwa ajili yetu ili kujenga uelewa wa kiroho. Lakini lazima mimi kama mchungaji niwaeleze baadhi ya watu vitu kadha wa kadha. Kanisa hili nimelitembelea, limebaki magofu matupu, hakuna kanisa. Kwa tunapoenda katika nchi ya Uturuki, haya makanisa 7 tunayapitia. Kwa wale waliofuatilia na ambao mnasikiliza, nilieleza kwamba Uturuki imebeba historia ya kanisa, na nikaeleza kwamba ukienda Uturuki kuna vitu kadha wa kadha vya Kikristo, kuna vitu kadha wa kadha vya kikanisa. Kitu kimojawapo ambacho kipo katika nchi ya Uturuki leo kwenye makumbusho ya taifa ni upanga wa Daudi uliomuua Goliati, unaitwa upanga wa Goliati. Kwa wale wasomaji wa Biblia, Samueli wa kwanza sura ya 17, unaona vita kati ya Daudi na Goliati. Daudi alienda na kombeo, Goliati alikuja na fumo. Daudi alipomuua Goliati aliondoka na lile fumo ama ule upanga wa Goliati. Kwa leo naitwa upanga wa Daudi kwa sababu Daudi aliuchukua ule upanga wa Goliati. Sasa ule upanga hauko Israeli mpaka leo ninavyoongea, uko Uturuki. Lakini ukienda Uturuki kuna fimbo ya Musa iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu kutoka 14 iko Uturuki. Kwa wale ambao wanasoma Biblia kabisa, kitabu cha Mwanzo sura ya 8, unaona Nuhu alipotoka ndani ya safina, ile safina ilitua kwenye mlima Hararati. Mpaka leo huo mlima Hararati kwanza uko Uturuki, na pale ndipo kuna mabaki ya safina ya Nuhu. Kwa wale ambao tunataka kujifunza historia, tunaandaa safari sasa mwezi wa 10 mwaka kesho, kama Bwana Yesu hajarudi, tutatembelea maeneo kama hayo kwa ajili ya kujenga uelewa. Yako maeneo mengi mengi, nitaendelea kutaja moja baada ya nyingine, lakini leo tumefika kwenye kanisa la Philadelphia. Kwa somo hili unapoona tunalisoma, Lengo Bwana analikumbusha kanisa. Tumeanza kusoma, turudi kwenye Biblia ya Ufunuo sura ya 3. Anasema haya ndiye anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, mwenye kufungua wala hapana afungaye, na mwenye kufunga hapana afunguaye. Kwa hapa tunaona Kristo anajitambulisha kwenye kanisa la Philadelphia kwamba yeye waliyemsoma Isaya 22:22 ndiye malaika wa kanisa hilo. Yesu Kristo anajitambulisha kama malaika wa kanisa. Ule mstari hapa wa 7 unakwenda na Isaya 22:22. Kwa hapa anasema, na ufunguo wa Daudi nitauweka begani mwake, naye atafungua, wala hapana atakayefunga. Kona hapa anaeleza kwamba yule mliyemsoma sasa yupo ndani ya kanisa. Kwa anataka kanisa la Philadelphia litambue sasa wakati ndio huu wa Yesu Kristo kuwa ndani ya kanisa hilo. Lakini analiambia, najua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, wala hapana mtu atakayeufunga. Kwa analieleza kanisa la Philadelphia kwamba sasa ninakufungulia mlango, mlango wa kuenea, mlango wa kuhubiri Injili, mlango wa kueneza Ukristo ulimwenguni sasa umefunguliwa mbele yako, hakuna atakayeufunga. Ndipo sasa kina John Wesley, ndipo sasa kina John Wilfred, ndipo sasa watu mbalimbali wa mishonari wakanyanyuka kuanza kuhubiri Injili ulimwenguni kwa sababu mlango ulifunguliwa. Kwa hapa ninachosema tambua nyakati, nina maana uelewe kwamba kuna wakati wa kulala, kuna wakati wa kuamka, kuna wakati wa kujenga, kuna wakati wa kubomoa, sawasawa na Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 9. Tambua nyakati. Kwa leo tunapokwenda kujifunza kwenye somo letu, kipengele chetu leo, yako mambo kadha wa kadha nitakufundisha, lakini hapa msisitizo wa leo unasema omba Mungu akufanyie kicheko wakati wa kujaribiwa kwako. Tumesoma Mwanzo 21 mstari wa 1 hadi wa 6, tunamuona Ibrahim na Sara. Ibrahim na Sara, pamoja na kwamba Mungu aliahidi, ndoa yao sasa ina miaka 25 haina mtoto. Kwa hapa Sara na Ibrahim wanapitia kipindi kigumu ambacho kinazalisha sintofahamu kwenye ndoa. Wasomaji wa Biblia wanafahamu hata Ibrahim alipoambiwa kwamba Sara atazaa mtoto, Ibrahim alicheka. Hata Sara mwenyewe alipoambiwa ile Mwanzo 18 kwamba atazaa mtoto alicheka. Anasema katika ukongwe huu, je, Mungu anaweza kunifanyia kicheko? Kwa lugha nyingine, Ibrahim na Sara ndoa yao ilikuwa haina kicheko. Kwa inawezekana hata wewe kwenye maisha yako una mambo unayapitia yanakunyima kicheko. Inaweza ikawa ni kwenye ndoa, inaweza ikawa ni kwenye biashara, inaweza ikawa ni kwenye huduma, inaweza ikawa ni kwenye kazi, lakini ulitarajia kupata kicheko, sasa hauna kicheko. Sara na Ibrahim walioana, walitarajia baada ya mwaka mmoja watakuwa na watoto. Sasa ni mwaka wa 24 hakuna mtoto. Sara akamshauri Ibrahim alale na mjakazi wake. Paya anamwambia, lala na mjakazi wangu kwa sababu mimi sizai, anizalie mtoto. Ndiyo chanzo cha Ibrahim kulala na Ajiri, akazaliwa Ishmaeli. Kwa unaweza ukaona usipotambua nyakati hutajua cha kufanya kwa wakati, utafanya unachokiona. Sara anamwambia Ibrahimu, lala na mjakazi. Ibrahimu akachukua wazo la mke wake, akalala na Ajiri, akazaliwa Ishmaeli. Baada ya Ajiri kubeba mimba, Biblia inasema Sara akawa ziaka. Alitarajia Hajiri amembebea furaha, kumbe Hajiri alimbebea masononeko. Si kila biashara iliyofunguliwa mbele yako ni biashara ya furaha. Si kila njia iliyofungulia mbele yako ni njia ya furaha. Kwa hapa tunaona Sara ambaye alileta wazo mbadala kwamba lala na mjakazi wangu. Sasa anahuzunika. Ishmaeli kazaliwa. Wanafanyaje? Maana yake huzuni imezaliwa kwenye ndoa. Wanafanyaje? Omba Bwana akufanyie kicheko wakati wa jaribu lako. Tayari ndoa ya Ibrahim na Sara inajaribu. Ibrahimu anakwenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, naomba mwanangu Ishmaeli aishi. Mungu anamwambia hapana, Sara atazaa. Ibrahimu akaanguka chini akacheka. Tayari baba mama upo kwenye jaribu. Kwa hapa sifundishi mtu ambaye aelewi anakoelekea. Hapana, tayari upo kwenye jaribu. Unatokaje hapo sasa? Mbinu ya kwanza, anza upya. Baba mama, anza upya. Kilichosababisha huzuni unakijua, kilichosababisha hasara unakijua. Sasa anza upya. Kwa Sara na Ibrahimu ili wapate mtoto ilibidi waanze upya, wabadilishe mtazamo wao, wabadilishe misimamo yao, wabadilishe kuwaza kwao, wakaanza upya sawasawa na Mungu alivyokusudia. Akufanyie kicheko kama alivyosema. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia alivyosema. Tayari wamekosea, tayari ndoa haina furaha, wamekwama. Kwa jambo la kwanza, ukubali kuanza upya. Maana yake, kumbuka wapi ulipoanguka, kumbuka ulipokosea, badala ya kujilaumu kwamba sasa nimeshamzalisha Hajiri, nimeshamzaa Ishmaeli, hapa sasa mambo yameharibika. Hapana, kukosea ni jambo lingine na kutubu ni jambo lingine. Anza upya. Naongea na kanisa, anza upya. Kwa watu wengi wakikosea hawakumbuki kuanza upya. Kwa mapito unayopitia ya kiroho, ya kiuchumi, ya kimwili, ya kimaisha, yanahitaji uanze upya. Kama unataka Mungu akufanyie kicheko, anza upya. Hiyo ni mbinu ya kwanza itakayokusaidia. Mbinu ya pili, kama unataka Mungu akufanyie kicheko, wewe uliyepoteza kicheko, omba Mungu akupe upako wa kila siku. Omba Mungu aachilie upako kila siku, ili Mungu atumie upako huo kukufanyia kicheko. Omba Mungu aachilie upako kwenye siku yako, ili jana yako isiwe kama leo, au leo yako isiwe kama jana. Inawezekana jana ulihuzunika, leo Mungu akufanyie kicheko, lakini lazima uombe Mungu. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 hadi 23 kwenye kitabu chako ukurasa wa 2. Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii japo inaonekana tunastahili kuangamia. Kwa kama mama unaona maangamizi yako mbele yako, Bwana leo amenituma nikuambie yeye amekuhurumia. Kwa upako wa kila siku umebeba huruma za Bwana. Unapoamka asubuhi, omba upako wa siku utembee nao. Mwambie Bwana, siku yangu ifanyie kicheko. Mwambie Bwana, siku yangu ifanyie kicheko, naenda kazini. Mwambie Bwana, siku yangu ifanyie kicheko, naenda shambani. Kwa hata kama yamewekwa maangamizi, maadamu umemuomba Jehova, yeye atakufungulia mlango, hakuna atakayeufunga. Maombolezo 2:19. Inuka ulalamike, Mwanzo wa makesha asubuhi. Mimina moyo wako mbele za Bwana kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara yako inayozimia njiani. Maombolezo 2:19. Inuka mkato. Bwana anasema inuka, ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umuinulie mikono yako kwa uhai wao watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Kwa hapa unatolewa wito kwamba biashara yako ina njaa, ndoa yake ina njaa, uchumi wako ni uchumi njaa. Bwana anasema kabla haujafanya mambo yote, inuka ulalamike asubuhi na mapema. Jana ulikwama, leo amka na maombi. Mwambie Baba, na amka nifanyie kicheko. Matendo ya Mitume 16 kuanzia 16 na kuendelea. Paulo na Sila walikamatwa jana, lakini ilipofika usiku wa manane, wameshapigwa mchana, wamepigwa wakawa nyanga nyanga. Paulo na Sila, Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16 andika mpaka 22 huko 23, 24. Usipotambua nyakati, hutajua cha kufanya kwa wakati. Matendo ya Mitume 16, Paulo na Sila wamehubiri habari njema, zikawazalishia kisago, kipigo. Kwa hali ya kawaida ya kibinadamu wangesema Mungu tunakutumikia, alafu tumepigwa. Wakakamatwa Paulo na Sila, wakapigwa kipigo cha maana. Biblia inasema wakatupwa gerezani usiku wa manane. Maana yake kabla ya mapambazuko ya asubuhi, Paulo na Sila wakaanza upya ibada iliyozimwa mchana, wakaianzisha usiku. Watu wanaweza kuzima mchana wako, wakazima jioni yako, usiku ulianzishe upya. Paulo na Sila walizimwa mchana, wakatupwa gerezani, Mungu wao asisikike, wakasema kitaeleweka ndani ya gereza, wakaanza upya maombi. Biblia inasema Paulo na Sila walipokuwa wanaimba na kuomba, wafungwa wengine walikuwa wanaangalia. Wakati wa jaribu lako, simama mwenyewe kwa imani yako, usimtegemee jirani yako, hayumo pamoja na wewe hata kama mnafanana. Biblia inasema kwenye gereza walikuwemo wafungwa, na Paulo ni mfungwa na Sila. Aliyeomba, aliyeimba ni Paulo na Sila, wafungwa wengine walikuwa wanaangalia. Inawezekana kwenye familia yenu, inawezekana kwenye ukoo wenu, inawezekana kwenye kampuni yako, inawezekana kazini kwako, wewe peke yako ndiyo anayeomba. Simama katika zamu yako. Lakini soma Matendo ya Mitume 16, Paulo na Sila walipoanzisha ibada ndani ya gereza, Biblia inasema Bwana akaleta upako ndani ya gereza usiku huo huo kabla hakujapambazuka. Biblia inasema ule upako ukatikisa mahali pale, ile nchi ya Philippines ikatetemeka. Maana yake milango ya kuzimu ikaelewa kuna ibada inaendelea. Baba, mama, hata kama ukoo wako umekuzima, hata kama kabila lako limekuzima, hata kama familia yako imekuzima, natangaza leo, anza upya ili Bwana akufanyie kicheko. Sema amina by power, by force, kama unaelewa. Anza upya. Daudi anasema ulinisukuma sana nianguke, lakini Bwana akanidaka. Jioni ya leo Mungu anakwenda kukudaka. Paulo na Sila wakati wanaomba, wangetembea na upako wa jana wasingechomoa. Lakini kwa sababu Bwana anasema yeye ni mpya kila siku, wakamuita mpya, fresh anointing. Iliposhuka ikaleta mambo mapya. Biblia inasema vifungo vya wote vikalegezwa. Ukitaka taifa hili lipone, tulegeze vifungo vya Watanzania. Kweli wote walifungwa, aliyeomba ni Paulo na Sila. Tunaweza kuwa waumini wengi, wengine ni walaji, lakini wewe usikate tamaa kwa sababu jirani yako anakula kama mchwa. Kaa kwenye magoti. Upako wa siku kafungua gereza. Baba, mama, ninachokisisitiza kila siku ina upako wake.
Kila siku yako ina upako wake kwa ajili ya utendaji wa kiroho na kiuchumi. Ndani ya upako wa siku umebeba riziki zako za kiroho. Kwa ni lazima uombe Mungu ndani ya upako wa siku akupe na riziki za kiuchumi. Riziki maana yake ni income, mapato. Kitabu cha Mathayo 6:11, utupe riziki yetu. Mbinu ya tatu. Mbinu ya tatu, omba upako wa langoni ili Bwana akufungulie milango na malango. Bwana anasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala ukulikana jina langu. Kitabu cha Ufunuo 3:8, omba upako wa langoni. Lango ni nini mchungaji? Ni mahali pa kupita kwa ajili ya fursa zako za kiroho na za kiuchumi. Unataka kufanya biashara, kuna upako kwenye lango la biashara. Unataka kuingia kwenye ndoa, kuna upako kwenye lango la ndoa. Ngoja niende pole pole. Upako kwenye lango la biashara. Narudia tena, upako kwenye lango la biashara utausoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 1 hadi wa 7. Yule mama mke za wana wa manabii, mwenye madeni kwenye mfumo wa biashara, mwenye dhiki kwenye mfumo wa biashara, alienda kwa Elisha akamwambia, mtumishi wa Mungu, mme wangu kafa, mme wangu kafa, mme wangu kafa. Waliokuwa wanamdai wamekuja kuchukua watoto wangu kuwapeleka kwenye utumwa. Kwa hiyo hapo ukiangalia si swala la mtumwa, ni swala la madai, wanadaiwa hela. Kwa hiyo baba mtume ama nabii, mfumo wake wa maisha ulikuwa ni wa kukopa kura, kukopa kura, kafa ghafla, kaacha madeni. Lango la biashara yake lina madeni, lango la familia lina madeni. Sasa huyu mama kaenda kwa mtu wa Mungu, anataka upako langoni. Yule mama anasimama mbele ya Elisha nabii. Elisha anamwambia, mama, nikufanyie nini? Jioni ya leo kuna wafanyabiashara, lazima msimame kwenye lango lenu. Anaulizwa, nikufanyie nini? Na swali la pili, unajishughulisha na nini? Yule mama akasema, kabla mume wangu hajafa nilikuwa nauza mafuta, nilikuwa nafanya biashara ya mafuta, sasa kimebaki kichupa kimoja cha mafuta. Baba hakiwezi kulipa deni. Elisha hakumpa hela, Elisha alimpa mlango. Elisha hakumpa hela, Elisha alimpa upako wa langoni. Akamwambia, mama, kachukue wanao, waambie waende kwa majirani, waambie waende kwa majirani. Maana yake badala ya kukaa ndani ya nyumba kusubiri kufa, waambie watoke. Kwa lile neno la kutoka kwenda kwa majirani lilikuwa ni neno la Mungu, sio neno la mama. Kwa sababu kama mama alikuwa anajua kwa majirani kuna vyombo vitupu, kwa nini hakwenda kuwazima kabla ya kwenda kwenye maombi? Unapokuja kwenye ibada, kuna maneno Mungu anakuagiza yatekeleze. Ndio maana nimesema mbinu ya kwanza, anza upya, usiwe rigid. Kuna watu wana misimamo isiyobadilika mpaka kwa Mungu, kiburi tu. Na Bwana anasema utakapotoka, kila utakapokanyaga, hizo hatua zako nitazifanikisha, kila hizo hatua zako nitazifanikisha. Lazima mama utoke. Kumbukumbu la Torati 28, nitakubariki mjini, nitakubariki shambani. Shamba liko chumbani kwako, kitandani. Kumbukumbu la Torati 28:1-12. Bwana anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na ukatenda sawasawa nilivyokuagiza, Bwana anasema utakapotoka ninatoka na wewe. Jioni ya leo lazima tutoke. Akaambia, ambie vijana wale watoke, maana yake waanze upya, restart. Wakarudi sokoni, wakarudi kwenye mifumo, wakarudi kwenye biashara, wakafufua vilivyokuwa vimekufa. Mungu akaingia tena. Jambo la pili, Mungu akamwambia Elisha, anamwambia mama, mwambie huyu mwanamke, mama, nenda kajifungie Wewe na vyombo na hao watoto wako, anza kuzalisha. Yeye ambaye alishindwa kuzalisha jana, nataka nikwambie mwaka kesho unakwenda kuzalisha, mwezi wa 12 unakwenda kuzalisha, kwa sababu Bwana anakwenda kuingia kwenye mfumo wako wa biashara. Bwana atakufanyia kicheko. Yule mama akazalisha, yule mama akapata madebe, yule mama akapata mapipa. Badala ya kulia akatoka ndani na mapipa, anakwenda sokoni, anawaambia ya leo leo, toka wapi? Kwenye kiwanda cha mama aliyekuwa na madeni. Bwana niambia leo, hata kama una madeni, Bwana anakwenda kufungua njia mahali pasipokuwa na njia. Lazima ukubali kuanza upya. Kampuni yake imekufa, leo anza upya. Biashara yake imekufa, leo anza upya. Ndoa yake imekufa, leo anza upya. Mfumo wako wa uzalishaji umekufa. Aliye na imani aseme amina. Anza upya. Kwa kuna upako unawekwa langoni. Mwanzo 26, soma. Isaka akakutana na njaa langoni, njaa iliyokuwa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye. Mwanzo 26, mfumo wa njaa. Kwa njaa hapa inaongelea uchumi. Mzee Ibrahim alipitia njaa, mwanae Isaka sasa na yeye kapitia njaa. Maana yake njaa hii ni njaa ya kurithi, umaskini wa kurithi. Baba hana kipato, mjukuu hana kipato. Maandiko yanasema wakati anashuka kwenda Gerari, ndani yake ana mtazamo wa kimkumbo mkumbo, kwamba kwa sababu baba alienda Misri nami naenda Misri. Nataka nikwambie, upako ulio nao hauhitaji baba yako na historia yako, unahitaji Mungu alichosema leo. Tembea na upako wa Bwana, utamuona Bwana. Isaka anasema baba alienda Misri na mimi nitaenda Misri. Baba alikuwa na njaa na mimi na njaa. Njia za Mungu, my friend, hazichunguziki. Omba upako langoni. Ufunuo 3:8, nimekufungulia mlango, hakuna atakayeufunga. Huu sio mlango wa ukoo, huu sio mlango wa baba yako, huu sio mlango wa mjomba wako, unaitwa lango la Bwana. Bwana akifungua hakuna atakayefunga. Pokea lango la uchumi. Isaka anaelezwa, tulia dogo, acha kimbembe. Anamwambia baba yake aliyehifadhi maneno yangu, nikambariki kwa sababu alinisikiliza. Sikiliza kijana, usiende Misri, hakuna mlango wako. Wafanyabiashara wengi wanapata hasara. Yeye anafikiria kila mkoa kuna mlango wake. Hapana. Isaka alikuwa anataka kwenda Misri. Bwana akamwambia Misri hakuna mlango wako, mlango wako uko Gerari. Gerari alikuwa anaishi Gerari. Kwa Bwana anamwambia hapo hapo ulipo Tanzania, hapo hapo ulipo kwenye mkoa, hapo hapo ulipo Arusha, hapo hapo ulipo Morogoro, hapo hapo ulipo Tanga, hapo hapo ulipo Kagera, hapo hapo ulipozaliwa kuna mlango wako. Rudi langoni, upokee upako wa langoni, upate vya langoni. Sema amina kwa jina la Yesu. Shida sio Gerari, hana upako na Gerari. Kama kuna watu wanafanikiwa Kigoma, maana yake kuna lango la mafanikio. Kama kuna watu wanafanikiwa Mwanza, maana yake kuna lango la mafanikio kwa waliofunguliwa mlango wa Mwanza. Acha kwenda kwa mkumbo. Kwa shida hapa haikuwa Gerari. Umeingia na mguu gani Gerari? Ndiyo shida. Isaka mwana wa Ibrahim haombi upako wa kukamata malango ya Gerari. Karanja. Bwana anamwambia sikiliza dogo, hapa kuna dhahabu, hapa kuna fedha, omba upako upokee. Soma Mwanzo 26. Analeta ucheki bobu. Bwana anamwambia nenda kalime. Yeye anataka kumuuza mkewe ili apate hela. Kwa nini? Anataka mke wake ajifanye dada. Tabia ile ile baba yake alifanya kule Misri, Sara kaolewa na Farao. Kuna watu wanafikiria kwenye umalaya, kwenye kujigemla gemla watapata hela. Inawezekana aliyefaulu kwenye umalaya mama yako, lakini wewe utafaulu kiendo na kufa na ukimwi. Piga ufe. Kama unataka Mungu akupe kicheko, omba upako langoni. Mstari wa 12 Mwanzo 26, akili zikarudi. Akalima shamba Gerari, akafuga Gerari, akachimba dhahabu Gerari. Isaka akawa tajiri, Bwana akamfanikisha. Isaka aliingia Gerari akiwa ni mtu wa kulipuka lipuka na mizimu ya kutosha. Hana mawazo ya kuuza mke wake.
Lakini anza kusoma ile Mwanzo 26:12 10 mpaka 22. Jamaa alipolima akavuna kipimo 100 kwa kimoja, akafuga wakazaana, akasema la, hapa hapa. Kama lango lako liko Tanzania, weka upako langoni. Kama lango lako liko Tanzania, weka upako langoni upate vya Tanzania. Sema amina kwa jina la Yesu. Upako langoni kibiashara upo. Wafalme wa Pili, andika sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Watu wa Yeriko, nchi yao ilikuwa inazaa kufa kufa na mapooza, wakaenda kwa Elisha kiuchumi. Wanamwambia baba, hapa tukahapo ni pazuri, lakini tukifuga, lakini tukilima, ardhi yetu inazaa kufa kufa. Elisha akaachilia upako langoni, akaisemesha ile ardhi ya mji wa Yeriko. Haleluya, ikaanza kuzaa. Kwa wale takaoenda Israeli, tunakwenda kwenye mji wa Yeriko, kuna natural spring, chemichemi za maji 1000. Lakini yale maji yalikuwa tasteless, maji yaliyokufa. Huwezi kumwagilia mmea, huwezi kuyanywa. Maana yake watu walikauka. Wanaenda kwa Elisha. Elisha akaachilia upako langoni, akawaambia watu wa Yeriko, anza upya, chukueni chumvi. Kazi ya chumvi ni kuweka ladha. Pelekeni chombo kipya. Chombo kipya maana yake ni upako mpya. Akawaambia nenda mkaachilie upako, nenda mkaweke chumvi. Chumvi imetajwa kitabu cha Mathayo 5:13. Wewe baba ni chumvi ya ukoo, chumvi ya Kariakoo, chumvi ya biashara. Wewe unachokosa ni mtazamo mpya, kwa sababu ulikwama jana, unafikiri na leo utakwama. Our God is here today. Sema amina kwa Yesu. Kama unataka Mungu akufanyie kicheko, omba upako langoni. Kwenye lango la biashara weka upako. Inawezekana we ni dada unahitaji kuolewa, lakini huna upako kwenye lango la ndoa. Lango lako la ndoa weka upako, la sivyo utagonga miaka, utachubua na utachubuka. Twende kitabu cha Ruthu sura ya 3. Hapa mistari ya mwanzo tu, lakini andika unayeandika ili usome vizuri. Ruthu sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 18. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, yani Ruthu, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie la, yani nikufanyie kicheko? Wa mama, ndoa ni la, kama chungu ya kwako. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie la? Tunaoana, tunaoa ili tupate la. Kama hakuna la, omba upako langoni. Kuna watu hatuombei ndoa, ni kula poda tu. Poda haiwezi kuleta la. Kinacholeta la ni upako kwenye lango husika. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie la ili upate mema? Kwa kama hakuna la, hakuna mema, kuna mabaya. Basi na huyu Boazi si yule mbari yetu ambaye alikuwepo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale lango, pale ugani. Mstari wa 3 ndo nautaka. Basi wewe oga. Kama udada anahimizwa kuoga, alikuwa aogi, lakini anataka kuolewa, ananuka vumba. Kwa hiyo mama anamwambia mwanangu, kwa upako huu wa kivumba vumba, wa kijasho jasho, uolewi, oga. Kwa kama una machafu oga, kama una dhambi oga, kama una matatizo ya kiroho oga. Kuoga maana yake ni kulipenti, kuanza upya. Kwenye roho tunaoga na kwenye mwili tunaoga. Historia mbovu mbovu achana nazo, oga. Yesu anatakasa, manake tunaoga. Yesu ni sabuni ya roho, unatakasika rohoni na mwilini. Kwa hiyo hapa anamwambia mwanangu oga. La pili, ujipake mafuta, weka ka anoint. Kwa hiyo hapa anamwambia jipake na mafuta, manake huyu binti alikuwa na matatizo makubwa kwa habari ya mafuta, bali baba Mbonai hana budget ya mafuta na ni mtoto wa kike.
Hana bajeti ya mafuta, ni mke wa mtu. Mke wa mtu ana bajeti ya mafuta, sema amina. Kama umnunulie mkeo, mnunulie. Lakini tangu umuoe, anakumbuka uliomuonga tu. Mara ya mwisho mafuta umempelekea lini? Perfume, unataka anukie tu. Vitunguu kitandani, masaro chumbani. Nafundisha. Basi wewe oga, ujipake na mafuta, ujivike na mavazi yako. Mwanamke lazima awe nadhifu. Kwa hiyo lazima mwanamume uwe na budget ya kuboresha ndoa yako kila wakati. Nguo mpya, mafuta mapya, mpambe apambike, ua lako ndani ya nyumba. Rimo shata karaba saira bosh. Oga. Lakini unakuwa katili, nataka mwanamke avae gunia alafu aende wapi? Jivike mavazi yako. Kwa hiyo hapa tuna vitu vitatu. Upako unamuosha mtu. Roho Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta nikawahubirie maskini habari njema. Inawezekana ukubariki kwa sababu una upako. Omba upako wa kuosha. Kwa hiyo upako ni mafuta. Vifungo vya kutokuolewa ukiviweka kwenye lango lako dada, ukiweka upako kwenye lango lako, yale mavifungo ya mashangazi na mabibi na mababu na wajomba yanakatwa kwa kuwekewa mafuta. Isaya 27:10. Upako ni mafuta. Mafuta kabisa ya kuvunja nila. Kwa lazima uweke upako kwenye lango. Unataka kupita. Bwana analiambia kanisa la Philadelphia, nimekufungulia mlango, hakuna atakayeufunga. Kama mlango umefungwa, jiulize kwenye lango lako kuna nini? Biblia inasema Isaya 10:27, andika. Upako ni mafuta. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ni dada aliyeolewa, kakaa na mme wake kabla hajazaa, mwanamume akafa. Soma kitabu cha Ruthu sura ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 4. Utaelewa nini kwa nini alimwambia aoge na apake mafuta. Dada huyu aliolewa na mtoto wa Elimeleki. Walikuwa ni wadada wawili, mmoja anaitwa Orpa, wa pili anaitwa Ruth. Na vijana waliowaoa ni Maloni na Kilioni. Mme wa Naomi alikuwa anaitwa Elimeleki, Mwefrathi wa Bethlehem. Wakaenda katika nchi ya Moabu, ndio Jordani ya sasa. Walipofika kule, Elimeleki baba yao akafa, kaacha watoto wawili na mama yao. Maloni na Kilioni wakaoa kabla wake zao hawajabeba mimba, na vijana wote wawili wakafa. Naomi akafiwa na mume wake, akafiwa na vijana wake, akabaki na wakamwana. Akawaambia wakamwana wake, ondokeni, kwa sababu Mwenyezi Mungu kanitenda mabaya. Naomi maana yake furaha, anasema msiniite Naomi, niite Mara. Kwa hiyo hapa anasema nina huzuni, mme kafa, watoto wangu wawili wamekufa, nimebaki na wakamwana, sina tumbo la kuzaa tena. Analia mama. Uchungu wa mwana haujuaye mzazi. Kwa hiyo anawaambia ondokeni mwende. Ruthu akamwambia mama mkwe, sikuachi. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu. Orpa akaondoka, Ruthu akaenda na mama huyo mpaka Bethlehem. Nakupa historia fupi ili uelewe. Wamekaa Bethlehem, wakina mama Bethlehem walipomuona Naomi anakuja, wakaanza kushangilia. Naomi, Naomi akasema hapana, Mwenyezi Mungu amenitenda mabaya. Kaua mume wangu, kaua na watoto wangu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu huyu. Analalamika. Lakini tunaona sasa Ruthu wakati anamtunza mama mkwe wake, akaenda kwenye shamba moja linaitwa shamba la Boazi. Sema shamba la Boazi. Shamba la Boazi liko Bethlehem. Tutakao kwenda mwakani mwezi wa 10 tutaingia kwenye shamba la Boazi. Ndipo ambako wale wachungaji wa kondeni walikuwa wanachunga wanyama wao. Wakatokewa na malaika kwamba kule Bethlehem chini kazaliwa mfalme wa nani? Wa Wayahudi. Somo letu, tambua nyakati, ujue cha kufanya kwa wakati, ili Mungu akufanyie kicheko kwa wakati. Kama Kama unataka kicheko kirudi, kuna principle. Kwa hiyo hapa mama anampa kanuni, anamwambia dada, hata kama umeumbika bila kuoga, bila kupaka mafuta, bila kuvaa vizuri, uolewi. Ndicho alichokuwa anamwambia. Kwa na mimi nasema tunahitaji upako langoni. Kwenye lango maana yake unapita kwenda another step, kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo dada kafiwa, tumbo lake linadai anatakiwa olewe azae. Anapitaje hapa? Maana yake anamwambia vua manguo ya ujane. Kwa hapa anachofundisha kwamba kila lango lina upako wake. Usisahau hilo neno. Unataka kwenda hatua nyingine ya kibiashara, ya kihuduma, kuna upako langoni. Wakorintho wa kwanza 16:9. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao, wanaompinga wako langoni. Unawaza hapa nitapita, unawaza hapa tinavuka, wachawi wanakuja langoni wanafanya vita. Fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 5. Vita vya kiuchumi, vita vya kupiga hatua kwenda mbele, upigano wa langoni. Waamuzi 5. Unataka kujenga kutoka nyumba za kupanga, vita iko langoni. Unataka kuwa na biashara kubwa, vita iko langoni. Waamuzi 5:8, walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Baba, mama, kila hatua yako ina vita langoni. Kama unataka Mungu akufanyie kicheko, omba upako uweke langoni. Maombolezo sura ya 1 mstari wa 4. Biblia inasema njia za Sayuni, njia za Sayuni zaomboleza, kwa kuwa hakuna ajaye kwa sikukuu. Malango yake yote yamekuwa ukiwa, makuhani wake hupiga kite, wanawali wake wanahuzunika, na yeye mwenyewe huona uchungu. Bwana anasema njia za Sayuni zinaomboleza. Sayuni ni mji kama ulivyo Dar es Salaam, kama kuna mji unaoishi kama ulivyo. Lakini hapa anasema njia za Sayuni zinaomboleza. Hajasema watu wanaomboleza, anasema njia mnazopitia zinaomboleza. Kwa kama njia za nchi yetu zinaomboleza, lazima tuondoe maombolezo. Anasema njia za Sayuni zinaomboleza, hakuna ajaye kwa sikukuu. Maana yake umetoka kijijini kwenu kwa huzuni na unaenda kijijini kwenu kwa huzuni. Kama unataka Mungu akufanyie kicheko, omba upako langoni. Maombolezo 1:4, njia za Sayuni zinaomboleza, hakuna ajaye kwa sikukuu. Nami nataka baba, mama, Mungu akufanyie kicheko. Tunataka sikukuu, tunataka harusi yako. Baba, mama wamezaa, umefika umri fulani wa kuolewa, wanataka sikukuu. Watoto ndani ya familia wanataka sikukuu. Sara anasema Bwana amenifanyia kicheko na atakayesikia atacheka pamoja na mimi vigelegele. Hiyo ni Mwanzo 21 mstari wa 6. Mungu akufanyie kicheko. Sara anarealize kwamba alikuwa analia miaka 25, sasa wakati wa kunyonyesha umefika. Mungu amemfanyia kicheko. Jioni ya leo my friend, Mungu akufanyie kicheko. Anasema njia za Sayuni, njia za Sayuni zinaomboleza. Malango yake yamekuwa ukiwa, maana hakuna kinachoendelea malangoni. Unaweza ukawa na biashara ukiwa, ukawa na ndoa ukiwa, ukawa na elimu ukiwa, ukawa na kanisa ukiwa, ukawa na huduma ukiwa. Leo kataa ukiwa, limba ramasaida bosh. Kwa maisha ya ukiwa ni maisha ya upweke, lonely. Umeolewa lakini una ukiwa, umeoa lakini una ukiwa. Leo Bwana akuondolee ukiwa, akuletee kicheko ndani ya ndoa yako, akuletee kicheko ndani ya taifa lako. Bwana ameniambia Tanzania ninakwenda kuwaondolea ukiwa na kuwaletea kicheko. Kama unaamini sema amina, kicheko kinakuja. Anasema malango yake yamekuwa ukiwa, hakuna kinachoendelea kwenye mifumo.
Sayuni inaomboleza, watu wake wanaomboleza, wachungaji wanaomboleza, wanawali wanaomboleza, vijana wanaomboleza. Leo Bwana amenituma, anakwenda kuondoa ukiwa kwenye mifumo yenu ya uchumi, kwenye mifumo yenu ya ndoa, kwenye mifumo yenu ya kisiasa. Bwana anakwenda kuondoa ukiwa, anakwenda kuwaletea kicheko. Weka upako langoni. Isaya 60:11. Na malango yako yawe wazi daima. Maana yake usiache kuombea upako kwenye lango. Kama unataka kufanikiwa, peleka upako langoni. Kama unataka Mungu akufanyie kicheko, wakati wa jaribu lako, omba upako wa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kumiliki na kutawala. Kitabu cha Ufunuo 5:9-10, omba. Anasema wastahili mwanakondoo aliyechinjwa, ukamlilia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha, ukawafanya kuwa wafalme, nao wanamiliki na kutawala juu ya nchi. Kwa mpendwa Mkristo, omba upako wa kumiliki na kutawala. Upo. Upako wa kumiliki na kutawala ni upako unaokupa mamlaka ya kumiliki na kutawala kiroho na kiuchumi. Kitabu cha Waebrania 11:11. Biblia inasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa hiyo hapa ninatafuta neno alipokea uwezo. Upako wa kumiliki na kutawala ni uwezo wa kimungu anaoachilia kwa mtu wake apate kutawala kiroho na kiuchumi. Waebrania 11:11. Sara alipokea uwezo. Kwa kama Sara alipokea uwezo, na wewe pokea uwezo. Upako wa kumiliki na kutawala ni upako unaovunja nila. Maana yake unakuondolea vifungo ulivyofungwa na yeye aliyekufunga. Isaka anakutana na njaa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye. Ukituliza kichwa, Ibrahim hakufa maskini. Biblia inasema Ibrahim akampa vyote alivyokuwa navyo Isaka mwanaye. Ukienda Mwanzo 13, Biblia inasema Ibrahim alikuwa ni tajiri wa fedha, tajiri wa dhahabu, tajiri wa mifugo, na alipokufa hizo mali akampa Isaka. Kama Isaka aliachiwa mali za namna hiyo, mbona Mwanzo 26 hana mali? Kuna watu hapa mnasumbuliwa na nila. Kwa kama hujui kwamba kuna upako wa kuvunja nila, utakwisha. Kwa hapa tunamuona Ibrahim anakufa kwa sababu dogo ana kifungo kinasema hatafanikiwa, kapewa kila kitu. Kwa hapa tunaona nila inamtesa nani? Isaka. Ndiyo maana Bwana akamfuata kwenye lango la Gerari ambako Ibrahim alikuwa anaishi. Kwa mali za Isaka alirithi Gerari, zikaishia Gerari hapo hapo aliporithi. Badala ya kuwa tajiri anayetumwa watu, sasa anatumwa. Lakini nila ilipovunjwa kwa Isaka, Biblia inasema akachimbua visima vilivyokuwa vimechimbwa siku za Ibrahim babaye. Maana yake nila ikiondoka, uliyepoteza miliki, miliki zako zinarudi. Mungu akufanyie kicheko leo. Maana yake ni nini? Isaya 10:27 anasema mzigo wako utaondoka. Maana yake hutabeba mzigo wa kabila lako, hutabeba mzigo wa ukoo wako, hutabeba mizigo ya familia yako, hutabeba tena umaskini wa taifa lako, kwa sababu nila imeondoka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:20 anasema nanyi mtapakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mtajua yote. Kama unataka Mungu akufanyie kicheko, omba upako wa kuketishwa kwenye kiti cha ukuu, kwenye kiti cha utajiri, kwenye kiti cha uongozi cha watu wenye mamlaka. Inawezekana ni kisiasa, inawezekana ni kiserikali, kiuchumi ama kisekta. Ukae kwenye kiti. Unyonge ni roho na ukuu ni roho. Naomba uandike. Umaskini ni roho na utajiri ni roho.
Zaburi 113 mstari wa 8. Anasema amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Utasoma pia Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9. Anasema Mungu inua, Mungu ushusha, Mungu ufukarisha, Mungu utajirisha. Anasema Mungu mwinua mnyonge aliyeomba kuinuliwa na umketisha pamoja na wakuu wa watu wake. Upako huu sio upako wa langoni, ni upako wa kukaa kwenye kiti. Maana yake lango limefunguka, umeingia kwenye mji kufanya biashara, uingie na kiti. Narudia tena, uingie na kiti, maana yake uwe na nafasi. Kama kuna matajiri ndani ya nchi hii, wewe mmojawapo. Kwa jina hapa ni kwa. Ndio maana niliwaambia Bwana anakwenda kukuza majina yenu. Kwa lazima uombe upako wa kukaa kwenye kiti. Umeolewa, kiti cha ndoa kiwe ni cha kwako. Maana yake uwe na uwezo, uwe na mamlaka, uwe na sauti ndani ya mji, ndani ya ndoa, uwe na sauti ya biashara, uwe na sauti kwenye huduma. Ndio maana naliambia kanisa la Philadelphia, wewe nakupa mlango wa shetani. Watu hawa watakuja.